Nataka nichukue nafasi hii kusema ya kwamba tumekuja hapa Kericho kwa DCI, that is County Investigation Officer, kuwasilisha malalamiko yetu kuhusiana na lile janga ambalo lilitupata kule Londiani tarehe 30, wakati tulipoteza watu wengi na vile vile tukakuwa na majeruhi. Na tarehe 4 tuliweza kuwa na ibada na vile vile tukakuwa na harambee ya kuchangisha pesa ya kusaidia familia ambazo waliathirika katika hilo janga. Na naibu wa rais, Honorable Rigathi Gachagua mwenyewe aliongoza na viongozi wengi ambao tulikuwa na wao siku hiyo, na pesa ambazo zilikusanywa ilikuwa ni igawiwe wa familia ambazo waliathirika na wale ambao walipoteza wapendwa wao na vile vile wale ambao walipata majeruhi. Lakini tumekuja na malalamishi hapa mimi kama naibu wa governor Kericho County, kwa sababu pesa ambayo ilikusanywa siku hiyo, karibu milioni 13.7, ilitumika kwa matumizi ambayo mimi mwenyewe nasema ya kwamba haikuwa ya hiyo kazi. Unakuta ilitumika kulipa tents ya siku hiyo, ilitumika kulipa maakuli, ilitumika kulipa mafuta, airtime, ilhali hiyo pesa harambee ilifanywa ilikuwa ni ya kupatia waathirika wasaidie na wazike wapendwa wao. Si namna hiyo? Sasa tumekuja hapa kuwasilisha stakabadhi za kudhibitisha kwamba lile jambo ambalo tuna complain about ni jambo ambalo tunataka serikali ichunguze na ichukulie hatua kali wale wote ambao walihusika. Na pesa vile vile tunasema kuna pay bill ambayo ilikuwa imefunguliwa ya kusanya pesa kutoka sehemu mbalimbali na watu, na pesa ambayo ilikuwa declared kwa pay bill peke yake ni 29,000. Ilhali watu wengi wamesema kuna watu wengi walideposit pesa katika hiyo pay bill. Kwa hivyo pesa ambayo wanasema kwanza walichanga 13 million 700 ni uongo. Lazima hiyo pesa ni mingi. Na hiyo ni uwizi, na watu ambao wanaibia watu ambao wamepoteza maisha yao, watu ambao wameumia, ni watu ambao lazima wachukuliwe hatua kali sana. Na sisi tunasema ya kwamba wale watu wote ambao walihusika katika kaunti yetu, mimi kama naibu nataka nieleze ya kwamba wa resign, they should resign immediately and go home. Because we cannot entertain kora kama hiyo. Kora kama hiyo whereby everybody alitoka sehemu mbalimbali ya nchi, kampuni zetu za Ekaterra, Finlays walitoa pesa checks ya 250,000. Wakatoa 250. Hiyo checks it is not accounted for in anywhere katika ile pesa ambazo tumepatiwa. Kwa hivyo wizi ambayo imefanyika, other than 13.7 million kuwa misappropriated, there is more money ambazo hazikuwa declared. And that is what we are saying. And we want serious, hii ni kitu ambayo hawa watu familia ambao wako hapa hawana furaha. Sasa unaongezea uchungu. Gavana mwenyewe alisema hospitali itakuwa waived. Wametumia pesa ya harambee kukadiria matibabu ambazo zilitumika. Ukiangalia katika hizo stakabadhi wanasema siku hiyo moja peke yake stima ilikuwa 200,000.
Pastor analipa
Stima gani unaweza tu lipa 200,000 kwa masaa fulani kwa siku moja? Oh, there are so many things that are unanswered. Na wizi kama hiyo hatuwezi kukubali. Kwa hivyo watu ambao wako hapa tunazidi kusema pole, kwa sababu wanakuwa na uchungu tena zaidi ya kuibiwa pesa ambazo watu wengi walikuja kukusanya. Kwa hivyo I want to say that we are not happy as a county and we are asking those people who are concerned to resign and go away.
Bring the money back.
Si ati ni barua moja, there are several attachment minutes. Kuna mpaka watu ambao walileta bill kutoka hospitali, watu wengi ambao walikuwa na hiyo, because the document iko mpaka na attachment, iko na mpaka approval za kusema fulani alipwe. Sasa iliandikwa hata juu na handwritten and signed. So that is a document which is true, and na si kutumia document ambayo haijulikani pahali imetoka.
Na mimi kama naibu wa gavana nasema hiyo barua ni halali na ni ya haki, and anybody seeing that letter, you know that it is a true copy of the letter that I have. Only 3 weeks after. So even the money was paid way after the people had buried their loved ones. So it didn't even, haikusaidia what was intended for, and it was cash. These people walikuja wakalipwa na checks, na pesa ilikusanyika ilikuwa ni pesa taslim. So we were asking mbona ilikuja ikabankiwa na ni pesa ambayo that day when we were doing the fundraising, the families had been known, they had been identified. It was a matter of just even sharing at the field there. And each family given their money to go and prepare for a burial, a befitting send-off for their loved ones. So that is why we were asking, why did you have to stay with that money? Unakuja una bank, alafu further than that, ukiangalia kwa hiyo nini, the account still has about 112. And you know the beneficiaries, unabakisha 112 for what?
Yeah. So good morning, ladies and gentlemen. We are here this morning to basically respond and also give a status update on the Londiani support, that is for the families and also for the victims. I will be able to take a statement or to read out a statement, then thereafter we'll be able to mention one or few things outside the statement. The county, in collaboration with the national government, organized a successful fundraiser for the victims of Londiani accident to provide both material and also emotional support. The fundraiser planning committee comprised the executive. When we talk about the executive, are the members from county government, the national government that was represented by the county commissioner's office, and also the respective elected leaders in Kericho County. For prudent use of resources, ladies and gentlemen, a committee was formed and paybill established, linked to county donation account. You remember we had a paybill that was linked to the county donation account. The purpose of the paybill was for the well-wishers to contribute their donation. The paybill is still open, and the committee will be doing a close-out report once all the targeted beneficiaries are settled. The accident claimed 53 lives and injured 24 who were admitted in various health facilities. The paramedics that participated in the rescue effort suffered post-traumatic stress, and that is why our team, through the support of PSM and also through the support of health services, will be embarking on psychosocial support to ensure that the team that participated in the rescue are also remembered and their mental well-being taken. So in response to this, the medical team has planned continued psychosocial support to the affected families and paramedics through the Department of Public Service Management and also Health Services. During the fundraiser, His Excellency Dr. Eric Mutai promised, and he has delivered his pledge and waived mortuary fee and also the treatment cost of the victims of Londiani accident. However, we still have critically ill patients and undergoing specialized treatments which requires further surgeries. The cost of the treatment and medication continues to accrue to date. Some victims had their lower limb amputated and also requires rehabilitation to restore their normal lives. The committee has set aside the funds to support their continued Specialized treatment and also rehabilitation until they are fully recovered and discharged. Some of the victims lost their motorbikes and also small business at the site of the accidents. Ladies and gentlemen, the committee has established that motorbikes and businesses, the affected business was not insured. The committee has allocated funds for the purchase of new motorbikes that will be distributed to the affected this week. Ladies and gentlemen, we appreciate the National Police Service, we appreciate the County Disaster Management Unit, we appreciate the Sub-County Administrator's Office for their dedicated services in rescue and also dedicated services in coordination of the entire exercise. I wish to confirm that no donation money was paid to the security agencies or any other government officers in form of allowances as proceeds from the donation. Ladies and gentlemen, in addition to the national government support that gave 300,000 to the bereaved families, the county donation kitty provided Kenya shillings 90,000 to those who lost their loved ones, making a total of the total support to be 390,000. Further to this, ladies and gentlemen, the national government provided Kenya shillings 200,000 to the survivors, and under the county donation kitty, the donation kitty committee also awarded 60,000, sorry, to the 24 survivors. We are also aware that whenever a disaster occurs, sometimes names are not captured properly as per the national identification card. We have some of the beneficiaries that have not received their checks because there was a variation in the names submitted with those in the national identification card. However, the committee has corrected that and we have their checks and they will be disbursed to them hopefully in the course of the day. Ladies and gentlemen, I also wish to invite our Deputy Governor, His Excellency Engineer Fred Kirui, time of his busy schedule, to come back to the county government of Kericho and confirm firsthand the progress made in addressing the plights of Londiani victims and also families and other matters of development in our county. Ladies and gentlemen, his presence will help in providing the residents of Kericho and the public with accurate and verifiable information. Thank you and God bless. Asante sana. Gentlemen, will not be taking questions because we are heading to a sub-committee meeting for the cabinet. Thank you.
So a few of them, a few questions, a few questions because yes, give us a breakdown of how the money was spent, how much was raised during that day, and how much did every allocation to each.
Yeah,
Yes, where is the authentic?
Let me address this by summarizing in the local language. I think that is
While at it, simple calculations tells you the money 60,000 times 24, 90,000 times 53, that comes to around 622 million. What happens to the rest?
Yes.
Okay, thank you. Let me.
You have calculated, again, if you have calculated the cost of the motorbike, have you also calculated the cost of the people who lost business and how much is going to go into that?
Yes.
Okay, thank you.
Ladies and gentlemen, these are audited government accounts. I want to confirm that because this is what I mentioned initially. Our pay bill is linked to an audited government account, and those documents in terms of payment vouchers are available not only to us for verifying after the press conference, but also to other government agencies in case they need some further clarification. What I want to only mention so that it's clear to the public is that the total amount that was credited to the donation account was 14,589,604. That answers the question whether what was in circulation was authentic or not. Thank you. We have so far, the committee has so far spent a total of 9.3 million. Thank you. Asante and God bless.
Breakdown.
Thank you, thank you.
How was that 9 million spent? No story.
Mimi naitwa Janet Chebet Keter. Nilipoteza ndugu yangu katika ajali iliyofanyika Londiani Junction. Alikuwa conductor katika matatu. Akaaga hapo hapo. Sasa ninasema kuhusu pesa ambayo serikali alitupatia. Walitupatia 300,000. Alafu ya pili walikuwa wamesema watatupatia 215 zile za harambee, lakini walitupatia 90,000. Kwa hizo pesa sasa tunataka serikali iingilie kati na itufuatilie ili tupate haki yetu, kwa sababu tuliwapoteza wapendwa ambao walikuwa wanafanyia watoto wao. Tuliwapoteza watu wetu kabisa wenye walikuwa hustlers, wenye walikuwa breadwinners katika familia zao. Tunataka serikali kabisa itufuatilie.
Na kwa hiyo mipango ya mazishi ya kuzika mpendwa wenu, mlitumia pesa kiasi gani kwa hiyo mipango yote kama familia?
Tulitumia pesa kama 270,000.
Kwa hivyo hiyo pesa ambayo mlipata, nataka useme tu tulitumia tu
Pesa 90,000 haikutusaidia vile, kwa sababu walikuwa wamesema hiyo pesa watatupatia, lakini hiyo pesa haikututosha.
Sawa. Mimi natoka kijiji ya Londiani United. Tulipata pesa 90,000.
Mlikuwa mnatarajia pesa kiasi gani?
350, 215.
Nataka tu ueleze in statement, nyinyi mlipata 90,000 lakini ile ambayo mlikuwa mkitarajia ilikuwa ni ngapi?
Zaidi. Ya kwanza tulipatiwa na president 300. Na ya mass prayer yenye ilifanyika county kwa kiwanja hiyo sasa ndio tulipatiwa 90, na tulikuwa tunatarajia zaidi ya hiyo, kwa sababu hiyo ilikuwa imechangwa siku hiyo, tukasemekana hii ni ya leo, inagawa siku hiyo. Sasa hatukuona. Sasa kama walikuwa wanachukua wagawe wakule, tunaachia Mungu. Mungu tu ndiye atetee. Hata mimi zaidi nilipoteza brother yangu siku hiyo, nilikuwa naenda hospitali, nilikuwa napigiwa kelele sana na wenye walikuwa wanataka kuchukua mwili. Ha? Kuna wenye walikuwa wanataka kuchukua mwili ya Brian, tena wakaweka kwa nini? Kwa Facebook. Sasa walikuwa wanataka tena, sijui kama walikuwa wanakora tena hapo, wakaweka kwa Facebook. Ha? Hiyo maneno sasa serikali wafuatilie.
Yangu naitwa Steven Cheruiyot. Natokea kijiji inaitwa Parosian. Mimi ni ndio chairman ya Londiani. Tulistuka sana tusikia juzi juzi ati tumelipwa watu wa boda. Na ni mimi sasa nilichukua hiyo majina zote ili ikaenda kwa CDF office ambaye ni wetu sub county. Hatujaona hata shilingi. Ikawa sasa tulistuka sana, tulistuka. Hata ukiona kwa hiyo breakdown sisi ni wa mwisho, na ilisemekana tumelipwa shilingi 100,000 each na hatujapata. Na tena ikasemekana ni maboda boda watatu na tuko na wengi.
Wengine walikuwa wakitegemea kama wamama, wengine alikuwa ameajiri watu wengine sasa wakuja wakifanya kwa barabara, alikuwa akitegemea, hakuwa na bwana yake, alikuwa akifanya sasa hiyo bodaboda ikuwe bwana yake. Saa hii hawana kitu ya kujisaidia, na inasemekana tumelipwa, na hatujalipwa hata shilingi. Hiyo ni wizi kubwa sana kwa hii Kericho yetu. Tumeshangaa na tunasema furaha kubwa, tumeona deputy governor anatusaidia. Tunataka atusaidie tupate haki yetu ile inastahili.
Ulikuwa umeandikisha bodaboda ngapi?
Nilikuwa nimeandikisha bodaboda nne, ikasemekana ni tatu. Na tuko na bodaboda kitu kama zaidi ya nne, tuko na karibu nane yenye iliharibika.
Sawa. Sawa sawa.
Naitwa Richard Mutai, chairman Bunge la Mwananchi kutoka Kericho. And tumepatwa na msikitiko kubwa sana wakati tumesikia chenye kiliendelea, hatukufurahishwa hata kidogo. Hebu imagine, and mtu kwa kiwango ya deputy president amekuja kutuchangia pesa, kutusaidia kwa waathiriwa. Alafu pesa ambayo imekusanyika siku hiyo ilikuwa 13 million, 13.7 million, yenye ingegawia hawa watu wote, familia yote. Sasa tunastuka kuwa pesa ambazo zilitumika kwa wingi ni kulipia mahema. How comes in the whole world? Hema inachukua 3 million. Gavana mwenyewe amemwambia watu wa Kericho wote kuwa wamewaive mambo ya hospitali. To make the matter worse, kwa nini, kwa ripoti yao imelipwa 2 million kwa hospitali. Sasa tunashangaa gani ilikuwa imewaiviwa, gani ilikuwa inatakikana kulipwa. Alafu bwana governor, hii sasa it is directed to the governor. Bwana governor, sijui itachukua muda gani kuwa tunakuambia kama watu wa Kericho kuwa tunakupenda. Kwa nini huwezi kuweka kwa nyumba yako kwa nini? Hebu angalia watu ambao wanakuweka kabisa kwa shida. Na tumesema kama watu wa Kericho, tafadhali hao watu wote ambao wanahusika, kama wewe bwana governor hukuhusika kwa chochote kwa hao watu, tafadhali you sack them. We need those people should vacate this office as early as yesterday. Sababu bwana governor, unajua pesa imesanywa na inatakikana kupea, unajua majina mpaka watu ambao wanatakikana kuchukua hiyo pesa. Ilikuwa inafanya nini kwa account? Hiyo pesa ilikuwa inafanya nini? Hiyo committee yenye walikuwa wameunda ilikuwa inasaidia nini waathiriwa? Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa Kericho tumesimama na watu wenye waliathirika huko Londiani, na tunasema kama itawezekana, tunataka kuona action imetendeka. Tunataka tuone watu wakiweka ndani. Tunataka tuone watu wakitoka kwa maofisi. La sivyo, bwana gavana, sisi kama watu wa Kericho tutademand kuwa wewe you are part of them na unatakikana kutuelezea. Sababu hii mambo imetokezea almost one week ago na hatujasikia gavana akitoka nje kutuelezea. Kwa nini, uko wapi bwana gavana? Tunataka tujue, na hatusemi chenye deputy governor ametoa ni ukweli. Tunataka hata nawe useme kama hiyo pesa iliendaje? Alafu tuone vile itakuwa. Lakini tunaomba DCI wa Kericho, tafadhali, imani yetu yote hapa Kericho tumeweka DCI. Mtusaidie, mshike hawa watu, mshike kabisa. Wachani na mambo ya siasa. Tunataka hawa watu wasaidike. Watu wawekwe ndani ili iwe funzo kwa hii Kericho. Asante sana.